Lakini kuna watu waliojitokeza kwamba na wao wanayo ya kuyasema kwa wananchi, wanagombea nafasi ya urais. Sasa mimi nikasema jamani, yaani Dr. Samia tumsimamishe hapa na ilani ya Chama cha Mapinduzi 2020 2025 tuisimamishe hapa, alafu tuchukue sasa yale anayoyaahidi Dr. Samia 2025 2030 tuisimamishe hapa. Alafu kuna mtu mwingine atasimama hapo aeleze nini Wanaikungi Magharibi mpaka tumuelewe. Hebu nione mikono watu wanasema tumemwelewa Dr. Samia, hatuelewi mwingine yeyote. CCM oye! Kwa hivyo tuelewe sisi. Lakini hapa Ikungi Magharibi, nafahamu tunayo changamoto ya maji. Mwana Ikungi, kwa kata zetu zote sisi ndio wenye taarifa ya hizo changamoto. Kama tumeweza kufanyia kazi eneo la elimu, kama tumeweza kufanyia kazi kwenye eneo ya afya, na sasa nakwambia vituo vya afya vitakuja kwenye kata ambazo bado. Tuamini sisi ndio wenye ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo ina uwezo wa kutekelezeka. Na Dr. Samia ameahidi maji kwenye kata zetu za Ikungi Magharibi. Makofi kwa Dr. Samia. Msiwe na wasiwasi ndugu zangu. Sasa hapa amesemwa na mengine na mengine na mengine, lakini jambo la dhahiri shahiri ni kwamba hakuna kiumbe yote kwa sasa hapa nchini anayeweza kushindana na Dr. Samia Suluhu Hassan. Sisi Wanaikungi Magharibi, sisi Wanaikungi lazima tukumbuke hisani tuliyotendewa, lazima tukumbuke kazi nzuri tuliyotendewa na rais. Lakini yeye anayajuaje mambo yetu Wanaikungi Magharibi? Anayajuaje mambo yetu Wanaikungi? Anayajuaje mambo yetu Wanasingida? Anayajua kupitia wabunge. Na hapa Ikungi Magharibi anayepeleka hoja zetu za afya, anayepeleka hoja zetu za umeme, anayepeleka hoja zetu za barabara, anayepeleka hoja zetu za maji, anayepeleka hoja za elimu ni Elibariki Kingu. Sisi uzuri si watu wa maneno, sisi ni watu wa vitendo, na vitendo vinazungumza kuliko maneno. Baadhi ya mambo tumeshayakamilisha, yako mambo wana Singida mnayatarajia, yako mambo wana Ikungi mnayatarajia, yako mambo wana Ikungi Magharibi mnayatarajia, pia wanasepuka ambao ndio wengi hapa mnayatarajia. Msiwe na wasiwasi.
CCM oye! Kwa miaka hii mitano ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, ndani ya miaka 5 nataka nikupe ripoti. Ukianza na kata ambayo iko pembezoni, kata ya Igelansoni, Mama Samia alipoingia madarakani, kata ile haikuwa na maji, mama akashusha maji. Kata ile haikuwa na kituo cha afya, mama akashusha kituo cha afya. Haikuwa na mashule pembezoni katika vitongoji, mama kachakaza shule kata nzima. Kata ile, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuanzia Ilolo kwenda Mnyange kwenda kule Ishingisha kwenda Nkulusi kwenda Nkoirere, kote zimechapwa shule, madarasa mapya, watu wanakunywa maji. Hiyo ndiyo serikali ambayo bunge lake wewe ndiye ulikuwa spika. Tumejenga madarasa kila mahali, sekondari na shule za msingi. Huyo ndiyo Daktari Samia Suluhu Hassan ninayemzungumza mchana wa leo. Ukija katika kata ya Iseke, tumeimarisha madarasa shule ya sekondari, tunajenga sekondari mpya Nkoirere, tumevuta maji. Na ninataka nikupe rekodi, jimbo hili ndilo jimbo peke yake mkoa wa Singida tumechimba maji shule za msingi zote, sekondari zote, jimbo zima la Ikungi Magharibi. Piga makofi kwa serikali ya CCM. Tumechimba maji shule zote za msingi, tumechimba maji shule zote za sekondari. Acheni mzaha, Mheshimiwa Spika, hatuna mzaha. Daktari Samia Suluhu Hassan, mama huko ulipo mama shikamoo, mama huko ulipo shikamoo, umenipa heshima na ndio maana unaona nikisema nina mkutano, watu hawa wanakuja toka ui, hawapewi kumi hata moja. Ni mapenzi ya Chama cha Mapinduzi.